Lazima. Yaani hiyo ni lazima. Beni, kama unataka kuwa mwimbaji wa Tanzania wakakujua, piga tathmini una mialiko mingapi ya nje na Bariadi. Bwana asifiwe. Okay, haujapata mwaliko nje na Bariadi. Je, hicho kitu kikifanya Bariadi wanakipokeaje? Maana usije ukafanya kwa engo moja. Unapofanya tathmini usifanye kwa engo moja. Fanya kwa engo nyingi sana. Unakaa chini unamuuliza Mungu, Mungu ni kweli ndani yangu umeweka ndoto. Umeniambia Bwana mimi nitakuwa mtu mkubwa serikalini. Unaanza kufanya tathmini. Unaangalia hivi kuna ongezeko kwa habari ya elimu? Hakuna. Kuna ongezeko kwa habari ya nini? Na ndio maana nenda kaangalie hata wale wabunge. Kuna wabunge ni darasa la 7 lakini ni wabunge. Alafu angalia sifa zao za ziada. Wangapi wanaweza kuniambia sifa za ziada? Ni darasa la 7 lakini ana nini? Ni darasa la 7 ila akikaa na wa chuo kikuu anaongea zaidi ya yule wa chuo kikuu. Ni darasa la 7 lakini akikaa na wa chuo kikuu, wa chuo kikuu ana vyeti, ana hela. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unakuta watu kanisani ni wana maombi, ukipiga tathmini, nisikilize, mimi nataka niongee na wana maombi kwa sababu tunataka kuchomoka tulipokwama. Kuna mahali tunataka kwenda, tusipofanya tathmini hatutaenda, tutabaki pale pale. Kwa hiyo lazima tufanye tathmini. Ni kweli wewe ni mwana maombi, sawa, si ndivyo? Lakini ukijaribu kuangalia kufanya tathmini kwenye wana maombi wako, haujawahi hata kumwekea mgonjwa mkono akapona, lakini ni mwana maombi. Kila siku usiku unanyongwa, lakini ni mwana maombi. Hela huna, lakini ni mwana maombi. Unatukana, unadharauliwa, lakini ni mwana maombi. Mimi nakataa. Hapana, nakataa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Bwana Mungu ni fundi. Mwambie mwenzako, mgeukie, mwambie Mungu ni fundi. Mwambie tena Mungu ni fundi. Ukiona kuna mahali ambapo ameweka lock, kuna mahali ambapo ameweka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu mmoja anaitwa ni rais wa Marekani ambaye ni baba yake na George Bush. Yeye alikuwa anaona kwamba kwa urais wake wa Marekani basi yeye atakuwa ni mtu mkubwa sana. Lakini siku moja akaalikwa kwenye mkutano wa Billy Graham. Billy Graham ni mhubiri wa Injili mkubwa ambaye sasa alishafariki, lakini historia yake tunaisoma tunaijua. Alipofika kwenye ule mkutano wa Injili akashtuka, huyu mtu ni mtu wa namna gani ambaye ameweza kukusanya watu wengi namna hii? Alipoangalia wale watu akaona kwamba yeye ni mpumbavu kuliko wote, akatamani kuwa mhubiri wa Injili. Kwa sababu alipiga mahesabu ya mikutano yake ambayo anaiita ya siasa, akapiga na wale watu akakuta amezidiwa. Kwa hiyo moyo wake ukawa unafikiria kumbe bwana kuna cha zaidi ya rais wa Marekani. Umeelewa? Alafu na yule mhubiri Billy Graham akiangalia ile kutaniko lake hivi, anasema na mimi ningekuwa na jeshi la kuliseti. Kwa hiyo anajiona yuko pungufu kidogo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ndio nataka nikwambie nini? Ya Mungu yako hivi. Ukiona kuna mahali pamebana sana, pamebana sana, kuna mahali ambapo pamefunguka sana. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Na ndio maana siku moja nikafundisha nikasema hivi, nisikilize mtoto wa Mungu. Unaweza ukawa mahali penye mateso lakini ukanenepa mwili. Umeelewa? Na majirani wanapiga kelele, wanasema mbona yule anapigwa kila siku? Anapigwa kila siku lakini msosi hakosi. Sasa aondoke akakose msosi. Mwambie mwenzako niondoke nikakose msosi. Haleluya. Sijui kama kanisa mnanielewa. Ninachokiongea mnakielewa? Unaona mtu anang'ang'ania mahali, unasema huyu amelogwa. Hajalogwa. Hapana, hajalogwa, lakini kuna faida iko pale. Umeelewa? Alipofanya tathmini akaona kuna nini? Kuna faida iko pale. Kwa hiyo siwezi kuachilia haraka haraka.
Bwana asifiwe. Tunachotaka ni kufanya tathmini, tuweze kuelewa tunaenda wapi. Kule ambako tunatakiwa tufike tutafika. Tunaweza kufika, kwa sababu isiwe ni watu ambao hatutafika alafu tukamlaumu Mungu. Ni bora leo hii nikwambie jamani, kwa jinsi ulivyo ndugu yangu haufiki, si ndivyo? Na kwa jinsi ulivyo ndugu yangu utafanyaje? Utafika. Biblia inasema neno la Bwana lilowaambia Israeli, akasema nisikilize, kitu cha kwanza, wewe utaingia kwenye nchi. Sawa sawa. Ambia wewe utaingia kwenye nchi, na kwenye hiyo nchi utaishi pamoja na adui zako. Mimi nitachokifanya, sitawaua wala sitawaondosha, wataendelea kuwepo, lakini katika uwepo wao nitawapunguza kidogo kidogo. Maana yake kwamba ni adui wasio na madhara. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako adui wasio na madhara. Mwambie tena adui wasio na madhara. Kuna wakati tunazungukwa na maadui wasio na madhara. Maadui wasio na madhara ni hawa, watakuloga lakini utatapika, alafu utatembea tena. Piga makofi kwa Bwana. Mwambie mwenzako adui wasio na madhara. Mwambie tena adui wasio na madhara. Kwa hiyo adui wasio na madhara huwa hawatuhangaishi mahali. Na ndio maana Mungu anamwambia Israeli, nisikilize, hawa adui hawana madhara, hawa adui ni walinzi wako, wataondoka kidogo kidogo. Bwana akufungue macho yako, adui wasio na madhara wasikusumbue. Wewe unasonga mbele. Kwa nini? Watapungua kidogo kidogo. Mbele tunaendelea kwa imani katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ukiwauliza waliofika wamefikaje, watakwambia kwamba kuna mahali tulisukumwa na maadui tukafika. Mungu wangu Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie hakuna mtaji mkubwa duniani kama uwepo wa maadui. Mwambie tena hakuna mtaji mkubwa kama uwepo wa maadui. Kuna mahali hatuwezi kufika kama hatuna maadui. Na ndio maana mimi napenda wakati mwingine hata usiku nikiingia kwenye maombi leo, namwambia Mungu, wachawi wachache waje kwenye ibada ili wajaze viti, tuonekane tumejaa. Kuna saa wanatakiwa wawepo, wahamasishe na wengine. Piga makofi kwa Bwana. Maadui wasio na madhara. Bwana asifiwe. Maadui wasio na nini? Maadui wasio na nini? Na madhara wapo. Adui wasio na madhara. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nakwambia, we fanya tathmini, utaona. Utaona, utaona, utaona. Kwa nini? Kwa sababu sio wote ambao wanakuwa karibu yako wanaimba wimbo moja na wewe. Sawa sawa. Sio wote ambao wanakuwa karibu yako wanaimba wimbo moja na nani? Na wewe. Lakini unamshukuru Bwana kwa sababu unaambia Mungu asante kwa sababu nikiangalia nyuma ninaona watu. Hata kama ni viatu lakini naona nini? Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakianza kuondoka unaanza kushangaa, unasema hata na huyu ndio alikuwa kwa wakati, na wakati ulipofika akaondoka. Biblia inasemaje? Turudi kwenye neno. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, mstari ule wangapi? Mstari wa 29 anasema sitawafukuza. Hebu sema sitawafukuza. Sema tena sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiyo ukiwa. Anasema mimi sitawafukuza katika mwaka mmoja. Yaani kuna wazee hapo walifika tu, walifika miaka labda 70, 71, 77, 78, 79, 90. Umeelewa eh? Walipofika hapa kina Mzee Mrema sasa na imani zao na wameanzisha kanisa hapa. Wakiambiwa Bariadi wanaambiwa Gambos inatisha, si ndivyo eh? Gambos inafanyaje? Inafanyaje? Inatisha. Sasa wana maombi wana kasumba moja, ngoja niwasaidie leo. Sasa wana maombi wana kasumba moja. Mwana maombi anataka Anataka akiona, ngoja nitoe mfano, akiona nini? Ngoja niseme nini? Okay. Mwana maombi anataka hivi, akifukuzwa kazi leo, si ndivyo? Yaani ili aone majibu yake amejibiwa, kesho arudishwe wapi? Kazini. Mnongoneze, mwambie haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Na mwana maombi mwingine eti kwa sababu ni mwana maombi, eti kwa sababu hajaolewa na ana miaka 30, anataka mwaka wa 31 na miezi miwili aolewe. Mwambie haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Eti kwa sababu ni mwana maombi na hajajenga, amefikisha miaka 40, anataka mwaka wa 41 ajenge. Mwambie haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Amekuelewa? Mwambie amekuelewa. Eti kwa sababu tu ametoka chuoni direct ana masters yake, anataka awe bosi kesho yake. Mwambie haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Amekuelewa hajakuelewa? Amekuelewa hajakuelewa? Mwambie vitu haviko namna hiyo. Kwa sababu ukiwa na mind ambayo inakwambia vitu viko namna hiyo, unaweza ukapishana na neema ya Mungu. Umenielewa vizuri? Ukiwa na ufahamu wa namna hiyo ya kwamba kwa sababu, nisikilize, sisi hapa, mimi hapa si mchungaji, si ndivyo? Zamani kidogo alikuwa anakuja mtu mwenye pepo. Akija mtu mwenye pepo, nimetoka kufunga labda siku 20. Umenielewa? Siku 20 sio mchezo, mtu umefunga. Unakutana na mtu ananena kwa lugha tu, rika pa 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 ra pa ko sa ra pa ka. Sasa unaanza kupiga mahesabu. Bwana Yesu, nikifika nikiweka mkono juu ya pepo, lile pepo linatakiwa lichomoke. Unafika unaelekea pepo, pepo linafanya nini? Mungu wangu we. Pepo linanisunya. Unaanza kumwambia pepo, hujui nimefunga siku 20 wewe. Siku 21 nimefunga pepo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Unaanza kugombana na pepo. Unaambia pepo, nimefunga siku 20 mimi hapa. Pepo linakwambia Mungu wangu. Sasa kwa watu wasiojua mambo ya Mungu wanafikiri kwamba Jehova amewaacha au hawana nini upako. Anaanza kwenda madhabahuni pale. Na mimi nilikuwa naenda, naanza kulia, Baba nisaidie, naanza kutubu dhambi za mwaka 47. Bwana nisaidie, nilitenda dhambi hii, sijui nilifanya hivi, nilifanya hivi. Kumbe hakuna uhusiano wowote. Kuna kitu cha ziada ambacho Bwana anakitafuta. Paulo na upako aliokuwa nao, alienda mbele za Bwana akamwambia, Bwana naomba niponye. Bwana akamwambia, kupona hutapona, ila neema yangu itakutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haimaanishi kwamba umeomba vikatokea ndo una upako. Kuna saa unaomba havitokei, ila upako upo na neema ipo. Kanisa si mnanielewa? Kanisa si mnanielewa? Kanisa si mnanielewa? Sasa umekuja na imani yako. Bwana ameniambia nitarithi nchi. Ni kweli tunajua amekuambia utarithi nchi. Kwani tumekataa? Mama Ida, tumekataa? Bwana amenifunulia kwenye ndoto ya kwamba mimi ndio bosi wa hii ofisi. Ndio, hatujakataa, lakini fuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wamepaa alafu wakakosa, wakapishana na bahati zao. Eti kwa sababu alilala akaota ya kwamba yeye ni bosi, kesho yake anakuja anatumwa na bosi, anamwambia msinisumbue. Kisa anatarajia kuwa bosi. Sema huyo bosi mweu kwenye kiti hatahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema na Israeli, anamwambia nisikilize, ndio hii nchi nimekupa, na jambo nitakalolifanya nitatuma mavu mbele yako. Maanake nitaweka utisho mbele yako. Kila mahali utapopita watakuogopa, na wakishakuogopa wanaweza wasikupe kiti leo, lakini kiti ni cha kwako. Wataondoka kidogo kidogo. Wako wapi watu ambao wanasema Baba, mahali hapa ni pangu? Hawajaondoka sasa, lakini wanachomoka kidogo kidogo, wanaondoka kidogo kidogo. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Wanaondoka nini? Wanaondoka nini?
Kidogo kidogo. Wewe unaanza kumharakisha mchungaji. Mchungaji hana upako, wewe ndio hauna upako. Umeelewa? Umeelewa? Na ndio kanisa tulilonalo. Na ndio maana linaweza likamgeuza mchungaji mganga wa kienyeji. Lakini halijakaa kwenye maandiko likajua. Na likaanza kuhukumu. Likaanza kuhukumu watu. Likaanza kuhukumu watu. Mungu anaposema nitakubariki, haijalishi ni leo ama ni kesho, ana mizungu mingi kuponya wanaye. Ana mizungu mingi kuponya wanaye. Wapa riziki hata siku za njaa, wenye chakula haba wanene pamili, hata waliofu ana wafungua. Yeye amedai, anasema hivi, wenye chakula haba wananenepa nini? Sema Bwana Yesu, ni imani niliyo nayo na uhakika nilio nao, hata kama chakula ni haba, mwili wangu utapata afya katika jina la Yesu. Na ndio maana leo nakuhubiria mahali hapa ya kwamba haijalishi chakula huna, ila utanenepa katika jina la Yesu. Haimaanishi kwamba hauna kazi ndio maisha yameondoka. Haimaanishi kwamba haujaolewa ndio maisha yameondoka. Haimaanishi kwamba wamekutenga ndio umefika mwisho. Bado mbele tunaendelea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bado mbele tunaendelea, hatujafika mwisho. Tunajua kwamba kama ni baraka zinatoka kwa Bwana. Kwa staili gani? Kwa kidogo kidogo, kwa kichache kichache, yeye mwenyewe anajua. Nimemkabidhi Bwana moyo wangu na hakika atatenda. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Anasema mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana asifiwe. Tatizo la kanisa linataka kumsaidia Mungu kutenda. Kanisa linataka kumsaidia Mungu kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie hivi, ukiona mazingira hayazungumzi lugha moja na wewe, yazungumzishe wewe. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie yazungumzishe mazingira. Mwambie wengi walioshindwa hawajazungumzisha mazingira. Na ukishashindwa kuyasemesha mazingira, kwisha kazi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia, anasema wenye chakula haba wananenepa mwili. Sasa katikati ya njaa unafanyaje? Utaruhusu njaa iongee au wewe uiongee na njaa? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kuna vitu unapaswa kumwachia Mungu peke yake. Yeye ndiye ambaye anasimama na kutatua mambo. Bwana asifiwe. Na haijalishi hivyo vitu vimekaba kwa kiasi gani. Nataka nimalize na kitu kimoja, tuingie kwenye toba hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wanateswa na mazingira kuwasemesha. Unajua Israeli alipofika kwenye ile nchi aliyoahidiwa ya kwamba hii nimekupa, alitamani akilala akiamka iwe nchi yake. Lakini Mungu anamweleza, anamwambia, hawa wakiondoka ghafla nchi hii itakuwa ni nini? Ukiwa. Kwa hiyo wanatakiwa waondoke nini? Kidogo kidogo.
Manake anamfundisha Israeli kuangalia alichobebeshwa. Kabebeshwa nini? Kaambiwa hii nchi nimekupa wewe na watoto wako. Only that. Imetosha. Umeelewa? Mazingira yakoje, hiyo sio kazi ya Israeli. Umeelewa? Sasa kinachotesa na kitu ambacho kinanifanya nizungumze hichi kitu, watu wengi ndoto zao zimekufa kwa sababu ya mazingira. Walishindwa kuyasemesha mazingira wakati wa mazingira yanapotakiwa kusemeshwa. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Nisikilize. Haimaanishi Mungu akikwambia wewe ni mhubiri mkubwa, akikwambia wewe ni mhubiri nani? Kwa kesho utajaza uwanja wa halmashauri ya Bariadi. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Haimaanishi kesho utajaza uwanja wa halmashauri Bariadi. Haiko hivyo. Mwambie mwenzako haiko hivyo. Mwambie tena haiko hivyo. Sasa watu wengi ambao wana hizo ndoto kubwa wanawahi kwenye mazingira. Sasa Mungu ameniambia mimi nitakuwa mwimbaji mkubwa. Kwa kitu cha kwanza kila saa naangalia simu yake, nina mialiko mingapi? Akiona haaliko anasema Mungu ni mwongo. Umeelewa? Kwa hiyo ule muda wa kufanya mazoezi yeye anaenda kufanya nini? Kupiga 1 2 3. Lakini hajui anaua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hivi mnanielewa vizuri kanisa la Bwana? Hichi ninachokiongea mnakielewa? Hichi ninachokiongea mnakielewa? Mnakielewa vizuri? Mazingira yanaweza yakakufanya wewe ukawa mtumwa kwenye kazi, si ndivyo? Na ukaonekana kwamba ni mtumwa kabisa. Lakini kinachoamua wewe uwe mtumwa au usiwe mtumwa sio mazingira, ni wewe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kinachoamua wewe uwe mtumwa ama usiwe mtumwa ni wewe. Yaani kitachokuboost leo hii Prosper usimame kwenye imani sio mazingira, ni wewe Prosper. Kasumba inayotuua huwa tunayatazama mazingira ndio yatuamulie. Mwambie mwenzako ogopa mazingira yakikuamulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivyo kwa nini? Mfano kwa upande wangu, si ndivyo? Umepata msukumo ndani, labda Mungu amesema na wewe, kasema moyoni mwako niandalie semina, si ndivyo? Unajua ukisikia kwamba kimetoka kwa Mungu alafu amesema semina, Mungu amesema nini? Semina. Hivi Mungu akisema semina wewe unachukuliaje? Hebu mwambie, mgeukie mwenzako. Mungu akisema andaa semina, wewe unafikiri hiyo semina inakuwaje? Eh? Eh? Ukilala usiku unaiangaliaje? Yaani ukilala usiku unajiona kwenye TV kabisa yani. Unajiona Azam TV, unajiona ITV, unajiona Channel 10. Bwana asifiwe. Si Mungu kafanyaje? Mungu kafanyaje? Kasema. Alafu unakuja kanisani ghafla unakutana na watu watano. Unahubiri au huhubiri? Unahubiri au huhubiri? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi? Unajua kuna watu wameacha biashara kwa sababu ya mazingira, eh? Amepata wito kabisa. I say, mimi nimejisikia niweke kibanda changu pale Sima. Si ndivyo eh? Umekusanya mtaji kutu kutu kutu, ukaenda ukafungua kibanda papo. Mungu amesema na mimi. Alafu na mchungaji aliniombea na akanitabiria. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa nani? Kwa Bwana. Mchungaji amesema, si ndivyo eh? Sasa unapofika kwenye kile kibanda pale, unakaa pale, siku ya kwanza unaona pakavu. Pakiwa pakavu, Mungu kasema au hajasema? Amesema au hajasema? Wangapi wana stamina kuendelea kubaki hapo? Wangapi wana stamina ya kubaki hapo? Hayo nakwambia sijawahi kuona muongo kama mchungaji. Kandanganya kabisa, kandanganya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu anatengeneza mazingira ya muamulie nini? Vitu. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa nataka niende kwenye story ya mama Mkananayo alafu tukaombe. Mama Mkananayo, mama Mkanaani. Mathayo 15:21 mpaka 28 utaangalia hapo. Mama Mkananayo.
Nataka nikuambie habari zake alafu tuingie kwenye toba. Si mko tayari kwenda kufanya toba? Si mko tayari kwenda kufanya toba? Bwana asifiwe. Ni mtu ambaye aligoma mazingira kumtatulia changamoto. Na katika maombi ya siku 21 tunaiambia hivi mazingira, mazingira hautakaa uniamulie mambo. Hebu sema katika jina la Yesu. Kuanzia leo. Sema tena, kuanzia leo. Mazingira hautakaa kunipa utaratibu. Ukianza kupangiwa na mazingira, ndugu yangu, umeisha. Na kuna watu wengine wanapangiwa na mazingira. Akija kanisani anaangalia wamekuja watu wangapi. Umeelewa vizuri? Anaangalia wamekuja wangapi. Wakiwa wamekuja 10, anasema pale hakuna upako, anaondoka. Wakiwa 200 anasema ndo kwenye upako. Bwana Yesu asifiwe. Upako huwa uangaliagi 100, uangaliagi 10, hauangaliagi mmoja. Upako huwa unaangalia nini? Neno la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mwingine anasema, mimi siwezi kwenda kule. Sasa unakuta siku hiyo hiyo ambao unasema siendi kule, ndio siku hiyo hiyo malaika wa Bwana walikuja kukuletea habari. Nani ajuae? Mwambie mwenzako, nani ajuae? Nani ajuae? Mwambie tena. Watu wengi ambao wameweza kufanikiwa, sikiliza, kuna watu ambao waliachwa na mwanaume alafu wakafa na wakachanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuachwa ndio kuliwatatulia nini? Changamoto, si ndivyo? Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie kuacha sio utatuzi bwana. Mwambie tena, kuacha sio utatuzi bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unashangaa mwingine ameachwa mara ya 15 ila anadunda tu. Bwana Yesu uko wapi? Mpenzi wangu, rafiki, njia gani amekwenda? Kwa nini? Kwa sababu haamuliwi na mazingira. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatuamuliwi na mazingira, na ndicho ambacho tunakitafuta, kutokuamuliwa na mazingira. Kanisa, si mnanielewa? Kanisa, si mnanielewa? Kanisa, si mnanielewa? Hatutakaa tuamuliwe na mazingira katika jina la Yesu. Na ndiyo maana wakulima waliofanikiwa sio ambao waliangalia mvua, wenyewe wameangalia ni wakati wa kupanda. Mvua inyeshe isinyeshe itakutana nayo. Walioangalia mvua wakayachelewa majira. Hatutaangalia mvua, tutaangalia wakati wa kupanda katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usiwe kiherehere cha kufanya mambo kwa sababu umeona kitu fulani. Hatufanyi mambo. Unajua kuna watu baada ya kuona COVID wakaanzisha biashara sanitizer. Alafu COVID ikapata pap, sanitizer wamebaki nazo. Na wengine mpaka sasa hivi barakoa wanapikia nazo jikoni, wanajikingia nazo moto. Walishona za kutosha. Haleluya, haleluya. Kama mama Mkananayo angeatazama mazingira yake, angepishana na ule upako na neema ya kuponywa kwa binti yake iliyotokana kwa Yesu. Namalizia hapo. Haya, twende chap. Twende chap mara moja, alafu andaa moyo wako. Si sawa sawa eh? Sawa sawa. Haya, twende hapo. Mama Mkananayo. Mathayo ngapi nisema 15, si ndivyo? Mathayo 15, si ndio? Twende haraka haraka. Biblia inasema hivi, mstari wa 22. Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Anamuomba Yesu, alafu Yesu kakausha. Ushawahi kuona hiyo? Piga ombi alafu Yesu kakausha. Wangapi washakaushiwa na Yesu hapa? Wangapi washakaushiwa na Yesu hapa?
Nyosha mkono, wengi tumekaushiwa na Yesu. Kwani uongo? Yaani kuna saa unapiga ombi alafu Yesu amekausha. Bwana asifiwe. Alafu Yesu akikausha unasema Mungu hayupo. Mungu yupo. Bwana asifiwe. Anamwambia Baba, saidia binti yangu, saidia binti yangu. Na ndio maana kuna watu wamekuja, wameacha shughuli zao, wanamwambia Baba, hizi siku 21 saidia ndoa yangu, saidia uchumi wangu, saidia kazi yangu, saidia hivi hapa, saidia hivi hapa. Alafu bwana mkubwa akapiga. Bwana asifiwe. Wengi wakishaona amepiga kimya, wanasema Mungu hayupo. Kumbe Yesu Bwana, mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Mwacheni. Hai. Oh, mwacheni. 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 Mstari wa 23 anasema wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakasema, mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Yaani anamwambia sasa si usepeshe tu. Piga kelele huyu. Kila mkiomba jamani tuingie kwenye maombi ya toba. Yeye unasikia baba watoto wangu ndoa hii. Jamani tuombe toba hapa. Ndoa hii, ndoa. Hamjawahi kuona hao? Hata sasa hivi hapa tukiingia kwenye toba utaona. Tunapiga toba unashangaa, Mungu yule ulioniahidi. Ulioniahidi baba. Ulioniahidi baba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wanafunzi wanasema anatupotezea muda huyu. Baba hata mjibu tu aende zake. Yaani mpe mume, maana ukimpa hata mume arudi tena kwenye maombi. Kwa sababu ndo la kwake hilo. Haleluya. Saa ya kutoa sadaka mume. Kwenye liturujia Mungu yuko hapa mume. Kimwambia mwenzako lakini sio vibaya. Mwambie komaa kama mama Mkananayo. Ndio hivyo unakomaa kiaina. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakusema lakini ukomaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tutakusema lakini mfanyaje? Komaa. Kwa sababu wewe ndio unajua unataka nini. Unayemwangalia pembeni yako mwaka wa 30 uko kwenye ndoa. Halafu uache kuomba. Omba bana. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko anasema mstari wa 24, akajibu akasema, Yesu akageuka akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Anamwangalia yule mama Mkananayo kwa jicho la hasira. Anamwambia mimi sijatumwa kwako bana, mimi nimetumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Mama Mkananayo akamvutia subira. Ni kweli umetumwa kwa kondoo waliopotea na wa Israeli, lakini mimi najua, mimi najua. Mwambie mwenzako mimi najua. Tena mwambie Bwana mimi najua. Mwambie tena mimi najua. Hata kama hautanipa leo, ila wewe ndo mpaji. Hivi mnanielewa vizuri lakini? Au mmechanganyikiwa kidogo? Nisikilize. Hatumuombi Mungu kwa sababu atatupa sio atupi. Sisi tunamuomba kwa sababu pakuche pasikuche yeye ndo mpaji. Au unasemaje? Nakutaka mpaji, vyote napata kwako, niwapo mhitaji, utanijaza vyako. Kao angu kao wanyonge wape nguvu, poza wa huku hao uongoze vipofu nao anguka wanyonge wanyonge poza wa huku hao uongoze. Kwa hiyo naambia Mungu mimi sielewi. Wewe unijibu usinijibu, mimi ndo hapo hapo. Kwa sababu ninachojua ni limoja, wewe ndo mpaji wa vitu. Mama Mkananayo anamwambia haijalishi umetumwa kwa Waisraeli tu na mimi ni Mkanani, lakini ninachoelewa ya kwamba wewe ndiye mpaji. Hakuna yoyote awezaye kumponya binti yangu zaidi yako wewe.
Yesu akaendelea mbele, namalizia hapo, sawa? Yesu akaendelea mbele akamwambia, na akajibu akasema, Yesu yo, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Walai kama ni mimi namwambia Yesu tutaonana baadaye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unamwambiaje Yesu? Kwa heri ya kuonana. Na ndio maana kuna people huku zimeshamziria Mungu kabisa, nakwambia. Nakwambia hapa, hata hapa wapo ambao wana kisasi na Mungu. Uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamekuja tu kwa bahati mbaya, ila wana kisasi na nini? Na Mungu. Kama Mungu ulikuwepo, uliruhusuje mwanangu akafa? Kama Mungu ulikuwepo, uliruhusuje sijui mume wangu akasepa? Kama Mungu ulikuwepo, uliruhusuje biashara yangu ikafa? Uko hivi. Yaani tunaomba hapo lakini Mungu umemwekea hivi. Na nione itavyokuwa. Sasa mama Mkananayo angefanyaje? Anaambiwaje unajua? Anaambiwa hivi, chakula cha watoto huwezi kumpa nani? Mbwa. Maana yake anaambiwa sasa mbwa wewe nenda. Hii ngoma sio kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Mama Mkananayo akasema hamna. Unanielewa? Maana Biblia inasema haya njoni tuojiane. Anasema leteni hoja zenu zilizo na nini? Na nguvu. Mama Mkananayo akapanda na hoja. Akamwambia nisikilize baba. Wewe si ndio Bwana Yesu, si ndivyo? Haya sikia anavyomjibu. Akamwambia, akasema, pale anasema akasema, ni yule mama anasema. Akasema hivi, ndio Bwana, lakini hebu sema ndio Bwana. Sema tena ndio Bwana. Sema tena ndio Bwana. Lakini kaa kwa kutulia. Sema. Akasema lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani mwa bwana zao. Huyu mama mimi nikifika mbinguni namuulizia. Haki walai. Mniseme, najua mtasema kwamba anamtaka mama Mkananayo nini, nitamuulizia. Haleluya. Haleluya. Mama Mkananayo nitamuulizia. Huyu mama alikuwa na akili ajabu aisee. Hakuwa mama wa kawaida kawaida. Ni mama mwenye hoja. Na Mungu anasema anatafuta waombaji wenye hoja, sio waombaji wanaokurupuka, waombaji wanaoelewa namna ya kutoka na kuingia mbele za Bwana. Asipopata leo, anajua kesho ipo, na kama haipo, Bwana anakusudi na mimi. Bado yeye ni mpaji, bado yeye ni Mungu, bado yeye ni Bwana. Hivyo sitaacha kutafuta uso wa Bwana maadamu bado ni mchana. Bwana asifiwe. Mama Mkananayo anamwambia hamna. Baba, hoja zako ni nzito, lakini hata mbwa wanakula makombo kwenye meza za bwana zao. Yesu akasema huyu hanyimwi kitu. Hanyimwi. Bwana asifiwe. Na kuna watu walikuwa hawastahili, lakini wamestahili kwa sababu ya kung'ang'ania. Na sisi tutang'ang'ania mpaka kieleweke.